Piga picha nzuri.
Ndio.
Na kwa sababu najua pia ni mchezo ambao tunaenda kuandika historia.
Ndio.
Kwa hiyo kupiga picha nzuri kwa ajili ya yale matukio ya kumbukumbu.
Mm.
Unajua baada ya mechi kuna matukio fulani ila kushangilia vitu kama vile ni vizuri kuya capture.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na mpenzi mtazamaji, popote pale unaponitazama, jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Moja kwa moja nipo na mpiga picha kutoka klabu ya Simba, moja ya wapiga picha maarufu sana ambao wanafanya vizuri sana na wakiziona picha kali kutoka ndani ama kwenye akaunti za klabu ya Simba, basi zinakuwa zimepigwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Rabi. Naenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho anakifanya kutokana na namna jinsi ambavyo anafanya zile kazi zake katika sehemu mbalimbali, katika matukio mbalimbali, na anapatia vipi katika yale matukio hatari zaidi ambavyo yeye anakuwa anatokea uwanjani, lakini yeye anafanikiwa kunasa zile picha. Lakini yeye mwenyewe Rabi ataenda kufunguka mengi zaidi kuhusiana na namna jinsi ambavyo anapiga hizo kazi. Rabi, mambo vipi?
I say mimi niko poa. Sijui.
Fresh kwema.
Safi kabisa.
Na harakati za kazi zinaendaje?
Mwenyezi Mungu anasaidia. Yeah.
Moja kwa moja tungependa kufahamu namna jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakitoa comment wakikupa pongezi kwa namna jinsi ambavyo unafanya kazi nzuri sana ya upigaji picha ndani ya klabu ya Simba. Pengine kwa wewe katika unavyopiga zile picha kumekuwa na changamoto zipi ambazo umekuwa unazipata hasa unakuwa unakutana nazo mwisho wa siku, lakini unanasa ile engo kamili ya picha?
Lazima kuwa makini. Muda wa kufanya kazi lazima kuwa makini. Ukiwa makini kwenye kazi utapata unachokitaka.
Ndio.
Yeah.
Unapokuwa labda kwa namna jinsi ambavyo unavyotafuta engo ile ya mchezaji anapokuwa kwenye tukio fulani, si ndio? Ni vitu gani ambavyo kikawaida ukiachana na umakini ambao unakuwepo, labda kuna mazingira gani ambayo unatakiwa ukae katika kuangalia ile picha na kuwa katika mfumo, yani katika engo nzuri zaidi?
Ukiwa uwanjani kuna sehemu ambazo wapiga picha ndio wanaruhusiwa kukaa. Ambapo nyuma ya magoli kwenye pembe huku.
Ndio.
Kwa Ulaya wenzetu wapiga picha wanakaa paka juu na wanakaa paka pembeni ya uwanja. Kwa sababu wapiga picha ni wengi sana, kwa hiyo ili eneo la nyuma ya goli halitoshi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kuchagua sehemu gani unataka ukakae. Kwa wenzetu inategemea na aina ya picha ambazo hiyo siku wanaenda kupiga, kwa sababu wenyewe makampuni kama ni taasisi wanakuwa na wapiga picha wengi.
Ndio.
Kwa hiyo unachagua sehemu gani ambayo unataka uende ukakae.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wenzetu ni kutokana na majukumu ulionao siku hiyo, lakini kwa sisi vizuri ukae nyuma ya magoli kwa sababu ni sehemu ambayo unauona uwanja wote.
Ndio.
Unaona huku, unaona huku.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukapiga picha nzuri.
Ndio. Pengine labda kuwepo ndani ya klabu ya Simba ni moja ya timu kubwa, lakini pia umekuwa ukisafiri na timu, unaona. Pengine wewe una ya kipi hasa cha kujivunia kuwa ndani ya klabu ya Simba na kuwa mpigaji picha ambaye anasifika zaidi?
Jambo kwanza kumshukuru Mungu, pili kushukuru watu ambao waliniamini na kunileta Simba.
Ndio.
Ni taasisi kubwa, kuna pressure kubwa sana kufanya kazi kwenye taasisi kama hizi kwa sababu watu wana mategemeo makubwa. Zaidi ni kujituma kwenye kazi.
Ndio, ndio.
Yeah. Ukijituma ukifanya vizuri hamna mtu hutagombana na mtu aina yote. Wewe ukitaka kufanya kazi kwenye taasisi kubwa lazima uwe na uwezo wako na wenyewe uende.
Ndio.
Ukiwa na kiwango cha kawaida watu hawataridhika, watatafuta mtu mwingine.
Ndio. Katika suala lako la upigaji picha ndani ya klabu ya Simba umefanikiwa kwa kiasi gani?
Mimi nafikiri imefanyika kwa kiasi kubwa. Hilo nafikiri labda bosi wangu anaweza akajibu vizuri.
Ndio, ndio. Ndio, pengine labda kuelekea katika mechi ya dhidi na Galaxy ambayo nakumbuka Simba alishinda goli 2-0 kule nchini Botswana, lakini anarejea nyumbani. Pengine kwa wewe kama na mtu na mfanyakazi ndani ya klabu ya Simba, umejiandaa vipi katika kuelekea mchezo huu?
Kupiga picha nzuri.
Ndio.
Na kwa sababu najua pia ni mchezo ambao tunaenda kuandika historia.
Ndio.
Kwa hiyo kupiga picha nzuri kwa ajili ya yale matukio ya kumbukumbu.
Mm.
Unajua baada ya mechi kuna matukio fulani ila kushangilia vitu kama vile ni vizuri kuya capture ili kuwepo kwenye kumbukumbu.
Sasa kwenye kumbukumbu zako, picha gani ambayo unaona amewahi kupiga picha kali yani hadi wewe mwenyewe ukajikubali zaidi? Maana tunaona kuna picha zingine ndio.
I say mimi katika swali gumu watu wakiniulizaga ni hilo. Sijui picha gani.
Yani wewe kila picha unaona kali au
Hapana. Mimi nazionaga ni picha za kawaida.
Ndio.
Lakini kwa watu ni picha kali.
Mm.
Kwa hiyo Binafsi kabisa sijui picha yangu nzuri zaidi ni ipi.
Ndio.
Yani hilo swali gumu sana kwa sababu huwa anamwachia kila mtu, kwa sababu kuna huyu anapenda hii, kuna huyu anapenda huyu, kwa mtu hii, huyu anapenda hii. Lakini mimi sinaga picha kusema bora kabisa kuliko picha zote, sina.
Moja ya picha ambayo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo goli la TP Mazembe siku ya Simba Day. Ilionekana kuwa ni moja ya picha kali sana ambayo watu wengi walitoa comment sana. Lakini pia tunakumbuka ile challenge ambayo watu wachezaji walikuwa wanaruka juu kwa mguu, mfano Clatous Chota Chama, tuliona ni moja ya picha ambayo ilionekana nayo kuwa kali zaidi.
Ipi?
Lakini hujaikumbuka, nadhani nitakukumbusha.
Sijaikumbuka. Sijaikumbuka.
Lakini ukiangalia pia kuna picha zingine ambazo alikuwa anaruka Aishi Salum Manula akiwa anaokoa ile michomo ya juu. Lakini kwa wewe huoni picha yoyote ambayo unaona kwamba hii kali kweli kweli na nimefanya vizuri zaidi?
Hapana, mimi sio.
Ndio. Pengine matarajio yako ni yapi katika swala zima la upigaji picha? Tunaona unaona mbaya unafika mbali zaidi ama?
Fika labda kwa taasisi kubwa zaidi.
Ndio.
Kwa sababu jinsi unavyokuwa unakuwa na malengo na yenyewe yanazidi kuongezeka.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo natamani labda siku moja nije kuanza kufanya kazi na taasisi kubwa zaidi. Nafikiri kuna mipango ambayo ipo hapa, inawezekana mwaka msimu huu kwenye Champions League kama kuna mambo yakienda sawa, kuna taasisi kubwa inaweza ikaanza kufanya nazo kazi, lakini bado issue bado ambazo hazijakamilika, so siwezi kuzizungumzia sana.
Ndio. Ndio.
Lakini lengo ni kufika mbali zaidi.
Kwa tunaweza miaka kadhaa unaweza kuona Rabi anapiga picha huko EPL.
Unajua kwa timu zile ukiangalia wapiga picha wa zile timu kubwa, kwanza hata wengi kukuta hata kama kijana kama mimi, labda ukimwangalia miaka 35, miaka 40 na kitu.
Ndio.
Kwa hiyo bado nina muda wa kupata experience, labda baada ya muda nitafika kule.
Afika kule.
Kwa umri wangu na kuendelea kujifunza, bado nina vingi vya kujifunza. Huwa sina haraka sana kwenye jambo lolote kwa sababu naamini kila jambo lina muda wake sahihi.
Sawa.
Ikifika itakuwa
Ndio. Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao ni mashabiki wa Simba kwa ujumla kuelekea mchezo Jumapili na namna jinsi ambavyo unawaahidi nini hasa kutokana na zile picha kali zaidi?
Jumapili. Bana, tu mashabiki 15,000 tu, na Simba ndio klabu pekee Afrika imeruhusiwa kuingiza mashabiki hao. Kwa hiyo tutumie nafasi hiyo vizuri, tukate tiketi mapema Jumapili kwa Mkapa kama kawaida, atoki mtu.
Yes. Asante, kila la heri.
Shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amin. Na mpenzi mtazamaji, huyo ni Rabi ambaye ni mpigaji wa picha kutoka kwenye klabu ya Simba, akiwa anaeleza mawili matatu kuhusiana na jinsi ambavyo anafanya kazi zake ndani ya klabu ya Simba. Ni moja ya piga picha ambao wanasifika sana kutokana na picha kali, picha mng'ao ambazo zimekuwa zikifanywa na huyu jamaa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Teofili Mbunda, the Conqueror Boy, Mr. Definition Pochi Nene. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.